Nakuomba usije ukapokea kwa mkono wa kushoto. Binti akamwambia haya sawa. Angalia binti huyu anapokea maagizo na anayakubali, aliyakuwa mkono ni kibutu umekatwa, lakini yeye amefanyaje? Lakini yeye ameyakubali. Sasa fikiria huyu binti mkono atautoa wapi na aliyakuwa akakubali? Basi amefika siku ile ya harusi, wakati wa kupeana zawadi umefika, hata mume hajui kama huyu mke ninayemuoa mkono pia ni Allah. Sasa zimeletwa zawadi, sasa atakiwa apokee. Watu wakawa wanashuhudia binti anatoka machozi analia. Watu wanamuuliza, walia kitu gani wewe? Yule mama anamwambia mkwewe binti, wewe unalia kitu gani? Si nimeshakwambia usije ukatumia shoka, usije ukapokea na kushoto. Nakuomba mwanangu mstiri. Akawa anatoka machozi analia. Akawa anasikia katika masikio yake sauti inamwambia toa mkono. Binti akawa kama sauti hajaizingatia vizuri. Akasikia tena mara ya pili, toa mkono. Ikawa kana kwamba hakuna. Ikaja sauti ya nguvu na ya ukali, toa mkono. Akanyosha mkono ule uliokatwa. Aliponyosha ule mkono uliokatwa, ukatoka mkono wenye kiganja na vidole vitano. Na vile vidole vitano vilivyotoka katika ule mkono amevalishwa bangili tano za dhahabu ambazo zinazidi utajiri wa yule mama. Yule mama akasema, kumbe ndio maana huyu alikuwa akifanya kazi na mkono wa kushoto, kwa sababu alikuwa amehifadhi utajiri mkubwa katika mkono wake ambao mimi sikuuona. Baada ya pale anasikia sauti katika masikio yake mtoto anambia, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hivi wewe hukumfanyia ihsani maskini, hukumfanyia ihsani yule? Sasa leo sisi tunakufanyia ihsani, tumekurejeshea kiganja chenye vidole vyako vitano, na sio kiganja kitupu tu. Leo sisi tunakurejeshea kiganja na bangili tano za dhahabu, ambazo dhahabu hiyo inashinda utajiri wa huko na kuolewa. Ndugu zangu, leo maisha yamekuwa mazito kwa sababu ihsani kati yetu hakuna. Hatuwezi kufanyiana ihsani. Leo wewe hujawahi, inawezekana hujawahi hata kumpa masikini kama alivyompa huyu kijana huyu binti, hujawahi hata kusema nifungashe sukari hii nimpelekee mama mkwe, juba zuri hili nilokuwa nalo huyu bwana akaleta mawili matatu, mchukue moja nipeleke kwa nani? Lakini ihsani hiyo leo hatuna hata katika ulimi wetu. Ndugu zangu, sikilizeni, risasi ukipigwa risasi unakufa, ndio kwa uchungu wako unafanya, lakini waonaje ukasema kwa maneno makali? Unaonaje ukasema kwa maneno makali, ikatumika lugha kali, au wewe ukatumia lugha kali juu yako, ukatumia lugha kali kwa familia yako, ukatumia lugha kali kwa mume wako. Leo watoto wanaiga lugha kali majumbani mwao, kisha wanakuja kuzisema huku. Leo ukiona mtoto anatukana sana, basi kaangalia watu nyumbani kwao wakoje. Sasa baba yake atakuwa na matusi sana kuliko baba yake. Leo majumbani, wakina mama, leo majumbani, maisha tunayoishi, ule mzunguko wa maisha tunayoishi, majumba yetu yamekosa nuru kwa kukosa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wakina mama majumbani mwetu, mashaitani, marukia ni kusoma kila siku na hayaondoki. Ni kwa sababu gani? Kila siku utakuta sijui mama fulani anaanguka mashetani, binti fulani anaanguka mashetani, sijui fulani anaanguka mashetani. Tena hebu angalia mzunguko mkubwa aliokuwa nao. Hujasikia kijana anaanguka ovyo ovyo mashetani, bali mabinti na kina mama kila siku wanaanguka nini? Kwa kukosa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri tulizokuwa nazo leo majumbani ni nini? Remote na ma TV. Unakuta mtu kashika remote anabadilisha channel juu ya channel, channel juu ya channel, anabadilisha. Maudhui ya kisa hichi nini?
Ni kwamba leo watu wanajisahau ile nafasi ya mwanamke kama mama, leo anajisahau. Leo wewe waonaje huyu mwanamke wa kitajiri angemwambia mume wake, mume wangu akosea, huyu ulimwahidi mwenyewe, hebu mpe hiyo futari ambayo ulimwahidi, hata usimpe mwezi mzima, mpe leo. Leo waonaje? Akaenda fanya mtu mwingine, eh? Akaenda kufanya mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo umuhimu wa wanawake na maisha yetu sisi wanaume, umuhimu wenu kwenu sisi ni mkubwa. Ndio maana hata ukisikia dini ukisikia mwanamume bwana, ndoa ni nusu ya dini, kwa sababu ndoa ndio maisha, sio hivyo? Ndoa si ndio maisha jamani? Eh? Ili mwanamume aonekane amekamilika kidini anatakiwa afanyeje? Na ili mwanamke naye akamilike kidini, duara la dini tulikamilishe nini? Sasa nyinyi ndugu zangu wakina mama, asilimia yenu nyinyi, ule umuhimu wenu ni asilimia 85, ulama wanasema. Asilimia ngapi jamani? Ukisikia huu leo Uislamu umekuwa ni kwa sababu muamala wa Mtume na mama yetu Khadija ulikuwa ni mzuri, akaweza kuchukua pesa, akaweza kuchukua mali mama Khadija akamkabidhi Mtume.